Yes.
Tavaa jezi.
Yes, tunavaa, tunapiga.
Ndio.
Jezi kwa mfano ile jezi ya Yanga nyeusi nimeielewa.
Afu nimeiona
Rai yangu mwananchi, mwanajangwani, mwana Kuala Lumpur, nunua jezi halisi ya Young Africans Sports Club.
Yes,
Sapoti klabu yako.
Kabisa.
Sehemu mojawapo ya kuingiza kipato kwa klabu ni merchandise, maanake ni jezi zao. Kama watakuja baadaye kutoa kofia, watatoa mabegi, watatoa sijui miamvuli, sijui watatoa nini.
Yeah.
Nunua vitu sahihi, bidhaa sahihi kutoka klabuni, ndio sehemu ya mapato. Unataka klabu yako iendelee kusaini wachezaji wazuri, kulipa mishahara, nunua jezi halisi. Siku ya wananchi wote, kusiwe na excuse sasa, maana ilikuwa ikitokea siku sijui ya wananchi wanasema ah bana, jezi mpya zijatoka, kwa jezi mpya zimetoka kabla ya siku ya wananchi.
mapema kabisa.
Kwa hiyo wananchi wanunue jezi, iwe ya kijani, iwe ya njano, iwe nyeusi.
Iwe kali isiwe kali.
Kama unanunua zote tatu, ewala. Kama una uwezo wa kununua, maana hatuwezi kumsemea mtu mfuko wake. Kama unaweza kununua moja, sawa.
Sawa.
Kama unanunua mbili, sawa.
Sawa.
Ukinunua tatu, beta. Nunua jezi, support klabu, klabu inakuwa inatunisha mfuko. Sehemu mojawapo ya rais mpya wa klabu ya Yanga, Engineer Hersi, ni kipato. Asema atataka kuitengeneza Yanga ambayo inakuwa imara kiuchumi. Hatua namba moja tumeiona ule mkataba ambao wamesaini na SportPesa.
Yeah. Yeah.
Hatua namba mbili itakuwa ni kwa mashabiki na wanachama kumsapoti rais na klabu pia katika kununua jezi. Hapa tuweka Samia, ujue nimekunywa maji ya bendera ya Manchester United. Kwa hiyo mimi jezi kiukweli kabisa, mimi jezi tu navaa. Sasa hivi ukienda kwenye stock yangu, jezi ya Arsenal ipo. Sasa hivi nimeshaagiza jezi kama 4. Nimeagiza, afu nilivyosema nimeagiza, jamani tuwekane sawa eh. Maana watu waweza wakasema "George, jamani mimi binafsi na sapoti hawa hawa wa nyumbani wanaouza. Vijana ninajua wanavyohangaika, wanavyotafuta ugali. Alafu niwe mkweli tu, napenda jezi. Kwa hiyo masuala ya kununua eti jezi kama 5 6 nikaribia milioni na ushee huko. Hiyo hela sina, naweka wazi sina. Nanunua jezi zangu hizi za 27,000, nikiandika na AMBANGILE nyuma ni maandishi 7 ile kama 34,000 sijui 36 ndio ninazonunua. Kwa hiyo nishaagiza jezi ya Man City, jezi ya Liverpool, jezi ya Chelsea kama imeanza kunivutia, ujue ilipigwa picha ya karibu hivi kama imeanza kunivutia, ya Leeds United, ya Newcastle, Kaizer Chiefs nyeupe ya ugenini, jezi tamu kweli kweli.
Yaani nikwambie kitu AMBANGILE.
Kwa hiyo kumbe jezi nayo lazima iwe na mvuto.
Kwa hiyo mi jezi mimi navaa.
Klabu yoyote ambayo ina rangi nyeupe bwana, jezi zao ni nzuri.
Mi jezi navaa sana. Yeah.
Asikwambie.
Ah,
Real Madrid nitakuisahau. Mi jezi kiukweli msimu huu nitavaa jezi za timu nyingi sana kwa sababu napenda jezi, yani mimi napenda.
kabisa. Nje na Tanzania hapa.
Na Tanzania msimu huu nawaambia kabisa nitavaa jezi zao.
Najua tu. Utavaa.
Nitavaa, kwani issue iko wapi?
Safi kabisa. Piga zote hapa. Yes.
Nitavaa jezi.
Yes, tunavaa, tunapiga.
Ndio.
Jezi kwa mfano ile jezi ya Yanga nyeusi nimeielewa.
Afu nimeiona.